Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Usipende kuahidi kama unajijua wewe ni mtu msahaulifu, kwa sababu ahadi ni deni. Unaweza kumpoteza mtu muhimu na sahihi sana kwako kwa sababu ya kutokutimiza ahadi, kwa sababu wapo watu wanajua kutunza ahadi sana. Rafiki zangu, ukimwambia utampigia baadaye, atakusubiria hata mwaka mzima, utatimia ahadi yako hiyo ya utampigia baadaye, na mwisho atakuona wewe ni Mgalatia mmoja tu na unadharau au una tabia ya kupuuza au unajikweza au anakuweka pembeni, ana sifa zake. Bora ukamwambia una tabia ya kusahau kama ukiwa unatoa ahadi, ili yeye anaweza kukutafuta. Swala la kusahau ni kawaida kwa watu wengi, ama kuwa ubize na majukumu au changamoto hii ya kusahau. Si udhaifu kumwambia mtu kuwa huwa unasahau, ili asikulaumu bure au asikuone wewe unadharau au unapuuza sana watu. Hakikisha unalijua hili na unalifanyia kazi. Jifunze kujibu simu za watu, yani miss call, SMS za watu. Yawezekana huna dakika za kumpigia, basi mwandikie ujumbe kwa kuanza na neno samahani, nilikuwa mbali na simu, naomba unipigie tafadhali, kama hutojali, simu yangu haina salio la kupiga. Sio utume zile SMS za piga piga nipigie. Uwe mtu unayetuma ujumbe bora. Jifunze unapokwama au unapoona dalili za kushindwa kutimiza ahadi, basi mtafute mapema yule mtu, umjulishe. Sio siku umefika basi baada ya kutimiza ahadi yako ndipo unamwambia eti umeshindwa, umeharibu ratiba zake na mambo yake, ndipo unamwambia au ile mpaka yake kutafuta kwanza, ndipo uanze kujieleza kwake. Ina maana asingekutafuta basi usingemtafuta na wala usingemwambia. Acha tabia ya kuwa unajisemea. Usipofanya jambo uliloliahidi unajiwazia eti akiona kimya atajiongeza kuwa imeshindikana. Yeye si malaika, au wewe unajitia ugaratia wenye uturutumbi kwa ndani kwa kuhisi, na utakuwa umejiongezea. Acha wagaratia. Wewe Mgalatia, timiza ahadi. Au ukiwa msahaurifu, mjulishe mtu ili akuelewe na asikuhukumu vibaya au mtazamo hasi. Na maanisha kama una tabia ya kusahau, mwambie bwana, nitakupigia lakini na tabia ya kusahau utanistua. Hili ni jambo jema. Kama umeahidi ya ahadi, basi kuwa mtimilifu, na kama utachelewa, mpe taarifa mapema. Asante, usisahau kusubscribe page yangu ili kujifunza zaidi. Asante, karibuni.